Je, mwanadamu mchoyo huyu wa leo usimpangie kiwango? Na kweli Biblia imenyamaza. Si ulipokuwa unachangia wewe unafikirije juu ya hilo?
Moja, mavuno
Alafu nitoe angalizo, usiangalie kama leo hii tunatoa nini? Tunavuna kila mwezi. Kwa mfano mfanyakazi unavuna kila mwezi.
mwezi.
Sasa wale kipindi kile wao hazikuwekwa ofisi kama hivi, biashara, maduka sidhani kama yalikuwa, hata maduka yenyewe huku hata si miaka mingi hayakuwepo. Kilikuwa kilimo, kilimo tu. Mtu anasubiri msimu wa kilimo, anasubiri tena msimu mwingine wa kilimo. Walikuwa wanatoaje? Wanafikiri kiwango gani? Ni kwa kujisikia tu.
Lazima kulikuwa na utaratibu, na ndio maana hata zaka kuna utaratibu wa 1 ya 10. Kwa mimi bado ninabaki pale pale kwenye 1 ya 10, sawa sawa na Biblia. Sina maelezo mengi sana kwamba ninukuu pengine kifungu gani kutofautisha na zaka. Hata haya maelezo uliyoyasema nashukuru sana. Mimi mwenyewe nikawa naulizana na mke wangu kwamba lakini hii turuma sioni kwenye Biblia. Kumbe naye mchungaji swali hilo hilo linamsumbua. Sababu unapofundisha muda fulani mtu atakuuliza kwenye Biblia hii imeandikwa wapi? Lakini neno la Mungu ama maarifa ya neno la Mungu yanaenda zaidi na zaidi, hatuishii tu hapa. Na muda fulani natamani hata kanisa pia, muda fulani hata tungewekeana kiwango. Wengine ninaamini baadhi tu hata ya makanisa hata tu hii 1 ya 10 wamezidi, yani hawaishii 1 ya 10. Kwa sababu 1 ya 10 ni nini? Kwa vile Mungu alivyokubarikia unaweza ukatoa zaidi ya hapo, lakini pia kuwa na mwongozo unaotuongoza ni vizuri kuliko kubaki hivi hivi. Ndivyo ninavyoweza kuchangia. Asante.
Amen. Asante sana.
Na pengine pia swali langu la msingi halijaguswa kabisa. Mimi nilisema hivi, nahitaji kufahamu tofauti, na nimetoa magunia 10, sio kwamba ndo source pekee ya income, viko vingi vingi.
Aha. Ni mfano.
Kwa hiyo tukitumia mfano mmoja wote tukaelewa, ni rahisi mtu kuhama na ule mfano kwenda kwenye kuku, kwenda kwenye mshahara, kwenda kwenye ufugaji, vyovyote vile ambavyo unaweza ukatumia. Nilimaanisha magunia 10 kwa maana kwamba nataka nione tofauti kwamba nikitoa 10% ile gunia moja, mavuno, sijasema malimbuko. Bahati nzuri nafahamu malimbuko vizuri, sema sija nani, lakini nafahamu kwamba ni first fruit, yani ni ya kwanza kabisa, basi toa yote. Na hiyo unatoa mara moja, sio kila mwaka. Hata kama ni mtoto wa kwanza, yule ni wa Mungu. Kama ni ng'ombe wako amezaa, ukimtoa yule ndama. Sitaki mnijibu kitu ambacho nakifahamu, nataka kile ambacho sikifahamu, kwamba mavuno, maelekezo ya kutoa mavuno. Nikitoa fungu la 10, je, ni sahihi kwamba ni sehemu ya mavuno? Kwamba mavuno na fungu la 10 ni sawa? Au nikishatoa fungu la 10 mavuno natoaje? Sasa nyie mnanipeleka kwenye malimbuko tena, kwenye ile ile. Naomba
Iko hivi. Nifuatilia, nilijibu tena kwa haraka pale pale. Nikasema
wewe ulijibu vizuri, wachangiaji ndo walinichanganya. Ndio maana nasema kwamba umeenda kwenye siasa, walioendelea kuchangia.
kwa sababu mavuno yanalimwa mara moja yanavunwa mara moja kwa mwaka, na wengine nimesema Wayahudi walikuwa na misimu hata mitatu wakati mwingine juu ya zabibu walizokuwa wanalima sasa. Lakini kutoa na sherehe, kuna vitu. Sherehe ya mavuno ilikuwa inasherehekewa mara moja kwa mwaka, lakini kutoa yale mavuno walikuwa wanapaswa kutoa moja ya 10, na ukitoa hiyo moja ya 10 ndio mavuno yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na malimbuko, na mimi nimeingia kwenye fundisho hili kwa sababu hata linielekeza kitabu cha kusoma na nilifanya debate naye muda mrefu na nimefanya utafiti muda mrefu. Hata kama hatujajua malimbuko utoe kiasi gani, lakini kama kanisa limefunga kwamba 1 ya 4 Naona ni baraka tu, na hata mimi nimejiridhisha kwamba mtu wa Mungu unapotoa mavuno, malimbuko, toa 1 ya 10. Sasa utasema imeandikwa wapi? Sio kila vitu vimeandikwa, na hata hili mtakalolifunga duniani limefungwa mbinguni, na mtakalolifungulia mbinguni limefunguliwa wapi? Duniani. Kama kanisa la Mungu, ili uwe na kiwango fulani cha kumtolea Mungu, toa 1 ya 4 kwenye malimbuko. Lakini mavuno toa 1 ya 10. Kama we ni mkulima, hata kama we ni mfanyakazi. Sasa tunapoiangalia siku hii tunayoiendea, sikukuu ya mavuno, wewe mtu ambaye umebarikiwa katika vitu vingi, unaweza ukawa na mifugo. Hata wiki iliyopita niliongea, haujaitolea hiyo, lete hapa mfugo wako. Una mavuno umelima, lete hapa. Lakini mtumishi wa Mungu Xavier yuko kwenye ajira, naye anaelewa kwamba kuna zile nje ya mshahara, kuna pesa ambayo mtu wa Mungu unakuta amepewa zidisho la mshahara, hujalitolea fungu la 10 hapo, ni mapato ya mwaka, lete hapa. Tutapokea bahasha, tutapokea mifugo, tutapokea mazao, 1 ya 10. Lakini hizo nilieleza kwamba watoto wa Mungu hawatoi kwa sheria. Amina. Ila sheria sio mbaya, sheria ipo kumwelekeza yule mwenye dhambi, yule ambaye hawezi kufanya, inamwelekeza na mahali pa kuanzia kufanya ni hapa. Kwa hiyo ukizidi, amina, ukiongezeka, amina, lakini mahali pa kuongeza, pa kuanzia ni hapa. Kwa hiyo mtu wa Mungu umepewa maelekezo. Sheria kazi yake ni kuelekeza juu ya habari ya dhambi,